Hujambo mama, Dr. Kakuti hapa, daktari wa wanawake, yani obstetrician gynecologist, niko hapa MTRH Eldoret na tunaendelea kuzungumza na wanawake ambao wanafaa kuonekana kabla wapate mimba, yani mimba ya ghafla unafaa kuja utuone. Na nikasema ni 2024 wanawake tuanze clinic mapema. Nikasema tafadhali mwanze kuhesabu mimba na wiki, mwache kuhesabu na miezi. Na leo kuna kitu nitaongeza. Unapoenda clinic katika ukurasa wa kwanza wanakuuliza damu ya mwisho ilikuwa lini. Kwa hivyo unapeana mwezi na ile tarehe ambayo ilianza. Alafu tunahesabu ile expected date of delivery, imeandikwa hapo EDD ama estimated date of delivery. Sana sana tunataka mwanamke ajifungue either wiki 2 kabla hiyo tarehe ama pengine siku 7 10 baada ya hiyo tarehe. Mama asijifungue mapema wala mimba isizidi siku fulani. Alafu hizo wiki zinakuanga 40. Kutoka hiyo LMP period ya mwisho hadi hiyo tarehe umepewa inakuanga wiki 40. Kwa hivyo tunaweka mimba katika sehemu tatu zinaitwa trimester kwa Kiingereza. Kwa hivyo nitasema trimester. Kuna sehemu tatu za mimba zinaitwa trimester kwa Kiingereza. Trimester ya kwanza ni hadi wiki ya 12, alafu trimester ya pili ni hadi wiki 28, alafu trimester ya tatu hadi wiki 40. Na mwanamke anaweza kuwa na shida tofauti tofauti katika hizo trimester na matibabu inaweza kuwa tofauti. Nipate mwanamke amepata miscarriage katika trimester 1 na mwingine amepata miscarriage katika trimester 2, matibabu inaweza kuwa tofauti. Mwanamke mwingine apate high blood pressure katika trimester 2 ama mwingine akuja apate high blood pressure ama pressure imepanda juu katika trimester 3, matibabu inaweza kuwa tofauti, especially tunapopanga kumsaidia kupata mimba nyingine ambayo haitampatia shida. Leo ningetaka kuzungumza na wanawake ambao mimba zao zilikuwa na shida. Unafaa kupanga kupata mimba. Hao ni kina nani? Tuseme ulikuwa na miscarriages. Okay? Na ulikuwa unapata period alafu period ikapotea, ukapima ukapata uko mjamzito, ukaanza kuwa na damu, unaanza kushtuka. Unaanza kupigia rafiki yako simu akwambie nifanye nini. Tafadhali hata kwenye mtandao wa mama, acheni kuuliza maswali kwenye mtandao. Enda hospitali uone daktari upate matibabu ama upate usaidizi. Sawa sawa. Kwa hivyo unaweza kupata mama amekuja akakwambia hii ni mimba ya 4 lakini sina mtoto na mimba zangu zinatoka. Ataniambia, nitamuuliza zinatoka ukiwa na wiki ngapi. Kumbuka sitaki kumuuliza na miezi, lakini pengine kama hujui ilikuwa wiki ngapi nitajua. Kwa hivyo kama ni mimba zilitoka katika sehemu ya kwanza, katika trimester 1 ya mimba, na mwingine aniambie mimba zangu zilitoka zikiwa na wiki 20, wiki 24, miezi 5, miezi 6, matibabu ama uchunguzi ya sababu hizo miscarriages ni tofauti. Sawa sawa. Kwa hivyo kama umepata miscarriage, hata kama ni moja, kuna wamama na tuanze kuheshimiana. Mama amepoteza mimba na pengine ilikuwa chini ya miezi 3 ama chini ya wiki 12. Unamwambia nini? Hata ikuwe mtoto ilikuwa tu mtudamu tudamu, wacha nikwambie huyo mama anaona huyu ni mtoto wake. Kwa hivyo tafadhali usimwambie siku, yani asisikie vibaya. Huyu ni mtoto amepoteza na pengine ni mimba alikuwa ametarajia kupata. Sawa sawa. Kwa hivyo kama umekuwa umepata miscarriages, tafadhali mwanze clinic mapema. Kuna mama ambao anapoteza mimba katika sehemu ya pili ya mimba. Kwa hivyo anakuambia nilikuwa na mimba nikapoteza miezi 6, miezi 4, ingine ikatoka miezi 5. Kwa hivyo zinatoka zikipungua zile wiki zake ama miezi. Kwa hivyo tunafikiri pengine ile njia, ule mlango wa uzazi. Tulisema nyumba ya mtoto ama mfuko wa uzazi iko na pande ya juu pale mtoto ukaa anasema huko niko nyumbani kwangu, na kuna sehemu ya chini ambayo inaitwa cervix ama mlango wa uzazi. Sawa sawa, wengine wanasema ni njia ya kizazi. Kwa hivyo tuseme iko fupi, basi mimba ikiendelea kuwa kubwa inashindwa kushikilia mimba, kwa hivyo mimba inatoka. Kwa hivyo pengine unafaa kuwekewa uzi. Haya, tulisema umepewa expected date of delivery, ukaambiwa pengine unafaa kujifungua tarehe 24 mwezi wa 5, na tunataka at least ujifungue wiki 2 kabla hiyo tarehe ama pengine siku 7 10 baada ya hiyo tarehe. Lakini wengine wanajifungua mapema ama maji inatoka mapema. Kumbuka mtoto akiwa pale ndani ako kwenye maji, kwa hivyo mama anakuambia, nilikuwa nimelala nikasikia kitanda iko na maji na pengine nikasikia maji ikitirika chini, nikasikia imetirika chini. Kwa hivyo kama hujafikisha masiku, kama hujafikisha wiki 38 ama wiki 37, tunasema uchungu imeanza kuja mapema ama maji imetoka mapema. Kwa hivyo kama ili happen katika mimba ingine, unafaa kuona daktari uangalie kwa nini maji yanatoka mapema. Na wengine hata wache nikwambie kweli, kuna shida zingine mwanamke akiwa nazo katika mimba hatujuangi sababu. Kwa hivyo tunafanya uchunguzi, tunapima, tunaangalia kama maji inatoka na tujue vile tunaweza kusaidia katika mimba ingine, ndo pengine hiyo shida isirudi tena. Tumesema shida za mimba ziko na tabia za kujirudia.
Wakati ulikuwa na mimba, tuseme pengine umepitisha sehemu ya kwanza, umefikisha wiki 28 na ukaanza kuona damu. Mwanamke, wacha niseme hivi, mwanamke hafai kuona damu mpaka siku ya kujifungua. Mtoto alafu prr, damu itoke, alafu tutoe placenta. Sawa sawa. Kutoka wakati umejua umepata mimba mpaka wakati wa kujifungua haufai kuona hata tone moja ya damu. Kwa hivyo nasema nini? Kimbia hospitali, because kutokwa na damu inaweza kuweka maisha ya mama kwenye hatari. Kwa hivyo kuna wengine damu inatoka mapema. Kwa nini? Pengine placenta imekuja imejiweka hapa kwenye njia ya kwenye mlango wa uzazi, ama pengine ikatoka na kutoka na nyumba ya mtoto. Kwa hivyo mama, acha nikwambie, inakuanga shida hatari sana. Kwa hivyo tafadhali enda hospitali, lakini kama ilikuwa katika mimba ingine inaweza kurudi katika mimba ingine. Kwa hivyo tafadhali mwanze kliniki mapema. Wengine mnafaa kupigwa picha mapema. Sasa na tunasema tuanze kliniki mapema kwa nini? Ndio shida ziweze kutatuliwa mapema. Kama ni kupigwa picha, kama unaweza kuwa na mimba na usikii kitu, lakini tukipiga picha tuseme we placenta ndio hiyo imekaa katika mlango wa uzazi. Kwa hivyo hiyo mimba itakuwa kawaida. Huyu mama pengine tutamwambia uache kufanya kazi. Haya, tuseme ulikuwa na ugonjwa wa pressure. Kama ulikuwa na ugonjwa wa pressure, kama ulikuwa na ugonjwa wa diabetes, basi sukari, kila mimba inaweza kurudi tena. Kuna wengine hiyo hawatapata tena, wengine inajirudia tena, especially ile ambao wanawake wanapatanga tu wakiwa na mimba. Kwa hivyo unapata pressure ama unapata shida ya sukari ukiwa na mimba, lakini ukijifungua baada ya miezi 3 unapotea. Lakini katikati ya wakati huo wa kujifungua na pengine ukipanga kupata mimba nyingine, kuja kwanza utuone. Wengine inabidi muendelee kufuatiliwa kupima pressure na sukari ndo usikue nayo. Kuna wengine wakipata pressure ama wakipata shida ya diabetes, basi hiyo shida inakaa. Unakuwa mgonjwa ambaye ako na hypertension ama sukari. Na ukipata mimba hiyo shida isipotibiwa vizuri, basi either mimba inapelekwa mbio, mimba inaanza kupata shida. Mkianza kliniki mapema tunawasaidia. Kwa hivyo kama ulikuwa na pressure ama ulikuwa na ugonjwa wa diabetes ama ugonjwa mwingine, basi mnafaa kuanza clinic kabla upange kupata mimba. Sasa tuseme ulikuwa na mimba, pengine hakuna shida ilipatikana, lakini mtoto akakufia ndani ya tumbo. Unasikia mtoto akicheza ukasema ai, simsikii, ama unasikia mtoto vile anachezanga amepungua, tafadhali timwambia hospitali. Kwa hivyo tunafaa kujua kwa nini. Kuna mama wengine unapata mama hana ugonjwa fulani, hana pressure ama diabetes, lakini mtoto wakati alipobeba mimba mtoto hakuwa anakuwa vizuri. Kwa hivyo ndio maanake kuna umuhimu wa kufanyiwa scan. Ndo tukihesabu mimba na wiki, najua mtoto kama amefikisha wiki 28 mtoto anafaa kuwa kilo 1 hapo. Akifikisha wiki 34 anafaa kuwa kama kilo 2, wiki 36 anafaa kuwa kilo 2.5, alafu kilo 3. Kwa hivyo tuseme umejifungua mtoto ambaye alikuwa kilo 2 na umeniambia ati nimefikisha miezi 9 ama nilifikisha wiki 40. Najiuliza mbona mtoto hakuwa anakuwa. Sawa sawa. Mwanamke mwingine anafaa kuja kutuona kabla pange kupata mimba ni mama ambaye alijifungua na akapoteza mtoto. Wakati wa kujifungua ama ukajifungua mtoto akaenda nursery, alafu mtoto akaaga dunia hapo, especially mtoto ambaye ako chini ya mwezi mmoja. Kwa sababu gani? Kuna vifo za watoto ambazo ziko na uhusiano na mimba na zingine hazina uhusiano na mimba. Tuseme mtoto alipata malaria ama alipata pneumonia, basi na pengine akaaga dunia, hiyo haina uhusiano na wakati wa kujifungua. Mama niambie, niliambia mtoto alichoka ama pengine damu ilimwagika nyingi, kwa hivyo ikabidi nifanye operation ama na mtoto aka. Kwa hivyo tafadhali unafaa kuja uniambie, daktari, nilipoteza mtoto na sitaki kupata mimba nipoteze mwingine. Kuja utuone kabla upate mimba. Wamama wengine ambao wamefanyiwa upasuaji especially zaidi, sijui ni kama ngapi. Kuna mama nimeshamfanyia operation, alikuwa amefanyiwa operation ya 6 kujifungua, alikuwa sawa, lakini tukamwambia ni vizuri aanze clinic mapema ndo apigwe picha tuhakikishe ile placenta haijashikana na nyumba ya mtoto, inaitwa placenta accreta, because inaweka maisha ya mama kwenye hatari. Sawa sawa. Kwa hivyo kama kuna mimba ambayo ulikuwa nayo ambayo ilikupatia shida na pengine mimba haikufaulu ama ilifaulu, yani uko na mtoto wako nyumbani lakini mimba ilikuwa na shida fulani, tafadhali usipange kupata mimba ingine kabla ukuje tuone, ndo tujue vile tunaweza kukusaidia ndo usipate mimba ingine ambayo itaweka maisha yako ama maisha ya mtoto kwenye hatari. Sawa sawa. Kama uko na swali tafadhali uliza. Kama uko katika kaunti fulani unatafuta daktari ambaye anaweza kukusaidia, naweza kutafuta daktari, nimuulize kama anaweza kukupatia namba yake na mzungumze. Nimesema raha yangu kama daktari na wale tunafanya kazi nao ni kuona mama amekuja hospitali amejifungua na ameenda nyumbani na mtoto wake. Nawatakia kila heri na baraka. Kwa herini.